Shirika la umeme nchini TANESCO limetangaza kumaliza mgao wa umeme wa siku 10 uliotokana na matengenezo makubwa yaliyokuwa yakifanyika katika uzalishaji wa umeme katika mitambo ya gesi ya Songosongo. Hata hivyo, shirika hilo limefafanua kwamba hiyo haimaanishi ya kwamba umeme hautakatika tena, bali unaweza kukatika kutokana na hitilafu za eneo husika sambamba na marekebisho kadhaa ambayo yanaendelea kufanyika katika maeneo mbalimbali. Akizungumza na vyombo vya habari leo, msemaji wa TANESCO Martin Mwambene amebainisha kwamba kukatika kwa umeme hakutokani na mgao huo pekee, bali pia hitilafu mbalimbali ambazo zimekuwa zikijitokeza. Hivyo anawataka wananchi kutoa taarifa pale kunapokuwa na hitilafu katika maeneo yao kama vile nguzo kuanguka. Naitwa Mikandaba.
Tumewaita hapa ili kuhabarisha umma kwamba yale matengenezo tuliyokuwa nayo ya siku 10 yamekamilika rasmi, ikiwa ni ndani ya muda ambao ulikuwa umepangwa. Na ikumbuke kwamba matengenezo haya yalikuwa yanafanyika kule Songosongo chini ya Pan African Energy, na yalikuwa yamelenga hasa kuongeza uwezo wa kusupply gesi ya kutosha. Na hii itokana na nini? Itokana na sababu kwamba katika maboresho ya TANESCO, na hii ilitokea kama mtakumbuka vizuri mwaka jana kipindi cha ukame, mwezi wa 8, mwezi wa 9, tulikuwa na changamoto ya ukame iliyopelekea umeme wetu kuwa na upungufu. Kwa hiyo tuliandaa mikakati ya muda mfupi na muda mrefu, na moja ya mikakati hii ilikuwa ni kuongeza uwezo wa kituo cha Kinyerezi 1 kutoka megawati 150 hadi megawati 350. Lakini pia ilikuwa ni kukiamsha kituo cha Ubungo namba 3 ambacho kitarajiwa kuzalisha megawati 112 ambazo hadi sasa tuna megawati 60 kwenye grid ambazo zimeshaingizwa. Sasa mahitaji ya gesi yakawa ni kitu cha msingi sana na kupelekea wenzetu wa Pan African Energy na TPDC kufanya matengenezo ili kuongeza uwezo wa gesi kutokana na mahitaji kuongezeka. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kilikuwa kinafanyika, na marekebisho haya yakapelekea sasa tuwe na upungufu wa umeme. Kwa nini? Kwa sababu gesi ambayo ilikuwa ije kwenye vituo vyetu ilifungwa, na kufungwa kwake manake uzalishaji ulikuwa unapungua. Sasa hii ikawa sasa ni wakati mwingine ambapo tulipanga ratiba ya kuzima baadhi ya maeneo, wengi mnaita mgao. Kutokana na mgao wa siku 10 ambazo tulizitangaza na tukaelezea bayana kwamba mgao ule ulikuwa ni mgao ambao usingeathiri wateja kwa zaidi ya siku 3 au siku 2. Kuna wateja walikatiwa labda siku 1, wengine siku 2, lakini zaidi kwa sana ni siku 3. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi iliyokuwepo. Lakini pia katika matengenezo haya yalikuwa yanafanyika kule Songosongo, sisi kama shirika tulitumia fursa ya kurekebisha miundombinu yetu. Nazungumzia kubadilisha nguzo ambazo zimechakaa, kutoa nguzo za miti, kuweka nguzo za zege, lakini pia kubadilisha nyaya zilizochoka na maboresho mbalimbali ya transformer na kuongeza nguvu ya uwezo wa umeme. Mtafahamu kwamba kwa kipindi kirefu sana tumekuwa tunafanya maboresho yetu ya miundombinu yetu, na ili tufanye matengenezo haya ni lazima tuzime umeme. Kwa hiyo TANESCO ilitumia fursa hii ya upungufu wa umeme kufanya matengenezo haya katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tuko hapa pia kuwashukuru wateja wetu kwa uvumilivu ambao wamekuwa nao kwa kipindi chote cha siku 10. Lakini pia tunafahamu kwamba katika hizi siku na namna ambavyo tumetangaza mgao jinsi utakavyokuwa, wako wateja ambao pengine waliathirika zaidi, na hii inatokana na sababu za kiufundi ambazo zilikuwa ziko nje ya uwezo. Kwa hiyo tunaomba radhi, lakini pia tunawapongeza sana kwa uvumilivu ambao wamekuwa nao. Na hii ndio jambo kubwa sana ambao tulisema asubuhi ya leo tuhabarishe umma kwamba matengenezo yale yamekamilika. Lakini tafsiri ya hii ni nini? Haina maana kwamba itatokea labda siku moja siku nyingine umeme ukatika ukasema kwamba mbona walisema mgao umeisha. Niko hapa pia kufafanua kwamba matatizo ya umeme yana vyanzo mbalimbali. Vyanzo vinaweza kuwa ni upande wa uzalishaji au vyanzo vikawa ni upande wa usambazaji. Kwa hiyo mteja anategemea apate huduma ya umeme, lakini umeme unapokatika yeye hawezi kufahamu kwamba tatizo liko sehemu gani. Niko hapa nihakikishe kwamba eneo la uzalishaji liko vizuri na tuna umeme wa kutosha, lakini inaweza katokea hitilafu mbalimbali katika miundombinu yetu ambayo ikapelekea changamoto za hapa na pale. Tunaendelea kuwasihi wateja wetu, unapoona umeme haupo umekatika, basi tutaarifu kwa namba zetu za vituo vyetu vya dharura, lakini pia kituo cha mito ya simu kwa wale wakazi wa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hayo ndo ambayo tuliona asubuhi ya leo kama shirika la umeme tupate kuwahabarisha.